Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika mahojiano ya moja kwa moja. Leo bwana nipo hapa na Mr. Data Ramadhani Mbwaduke ambaye bwana hapa tutaenda kuzungumza data ambazo zinahusu mchezo wa Horoya dhidi ya Simba, lakini pia Monastir dhidi ya Young Africans. Hawa ni wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Nipo hapa na moja wa wachambuzi nguri ambao wanazingatia data zaidi ili kukupa kile ambacho kitakwenda kujili siku ya kesho pamoja na kesho kutwa. Atakuwa ni Yanga ama atakuwa ni Simba ama ni Horoya ama Monastir. Yupo hapa Mbwaduke akikupa kile ambacho anacho. Mambo vipi bro?
Aise, mi mzima wa afya, sijui wewe.
Mimi nipo salama sana, lakini nimefurahi sana kufika nyumbani ambapo pengine kwenye mazingira bora na mapokezi bora ambayo mmetupokea.
Na mimi nafurahia pia kutembelewa.
Bwana, tunakwenda kuzungumza kimichezo. Kubwa zaidi tukianza kuwatazama Simba dhidi ya Horoya, na tunakwenda kutazama huo mchezo kwa kuanza kuhitaji kuwajua Horoya. Kwanza ni timu aina gani hii?
Horoya ni miongoni mwa timu bora kwa sasa barani Afrika. Siwezi nikazungumza vingi, nitakumalizia muda wako, lakini kwa ufupi, unapoangalia viwango vya soka barani Afrika kwenye klabu hii, ni klabu ambayo ina banana bega kwa bega na Simba, kwa sababu yenyewe inashika nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Simba ni namba 12, Simba ina pointi 25. Horoya ina pointi 24. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ya namna gani kwenye makaratasi. Wewe una sasa hii mzee wa data. Sasa data wakati mwingine zinaleta tafsiri. Simba ni namba 12 ina pointi 25. Horoya ni nambari 13 ina pointi 24. Horoya wameingia kwenye makundi, wamewatoa ASEC Mimosas kwa mabao aggregate tunasema ya jumla 2-1. Mechi ya kwanza wameshinda away 1-0. Mechi ya pili kwao 1-1. Ndio wanaingia kwenye hatua hii. Horoya wana kocha mwenye CV naweza kusema kubwa kuliko wote kwenye kundi lile. Yaani hapa kina Robertinho na kocha wa Raja Casablanca na kocha wa Vipers kwa sasa. Kwa sababu yeye anaitwa Lamine Ndiaye. Yeye ni kocha ambaye mwaka 2010 alibeba kombe hili wanaloenda kushindania kwenye hatua ya makundi akiwa na Simba. Yaani kocha Lamine Ndiaye mwaka 2010 akiwa na TP Mazembe alichukua kombe hili. Na tena katika fainali aggregate kampiga mtu 6-1. Aliwapiga Esperance de Tunis, timu ambayo ni nambari 4 kwa ubora barani Afrika, lakini mwaka huu aliifunga bao 6. Mechi ya kwanza Lubumbashi waliwapiga mkono 5. Mechi ya pili wamecheza Tunisia iliisha kwa 1-1. TP Mazembe ile ya kina Singuluma. Haikuishia hapo, akatoka hapo akaenda kombe la dunia la klabu la FIFA. Akaeka rekodi kwa mara ya kwanza timu ya Afrika kufika fainali. Walifika fainali, walicheza na Inter Milan, walifungwa 3-0. Kocha ndo huyu anayefundisha Horoya. Kwa hiyo kwa juu naweza kusema hivyo, lakini nilivyokuambia ni nambari 13. Kama utataka watazamaji wako wajue ziko vipi mpangilio. Nambari 1 kwa ubora hapa tunapozungumza, kabla michuano hii hatua ya makundi haijaanza, kwa sababu ikianza kutakuwa na mabadiliko kidogo kidogo, kwa sababu kadri unavyo score points, klabu inavyopata point katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wako Simba, inaathiri position hizi ambazo nitazitaja hapa leo. Maana yake tahadhari ni kwamba mechi zitakapoanza kuchezwa kuna uwezekano kukawa na mabadiliko mpaka mwisho wa msimu. Lakini namba 1 ni Al Ahly ya Misri, yenyewe ina pointi 58. Hii ndio klabu bora kwa sasa kwa mujibu wa CAF. Hizi na hiyo orodha ninayokutajia kwa sasa ni ya CAF ambayo inaangalia mahala pa kuchezea tu, kwa watu wasije ka confuse na mpangilio wa ranking wowote ule mwingine, kwa sababu mipangilio mingine iliyoandaliwa kwa mfano na hivi karibuni na shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, kama unakumbuka, ikatufanya Tanzania kwa ligi bora namba 5, strongest league. Ili ina vigezo vyake vya kuna uwanjani pa kuchezea, lakini kuna vingine kama uwekezaji, kuna viewership ambayo Tanzania tunafanya vizuri sana katika mechi zetu kutazamwa kwenye runinga mubashara Afrika. Ndio maana imetuongezea point tukawa 5, kwa sababu Azam Media wanaonyesha 100% ya mechi zote za ligi kuu ya Tanzania bara. Afrika nzima hamna nchi ambayo mechi zake za ligi kuu Tanzania, mechi zake za ligi kuu zinaonyeshwa 100% isipokuwa ni Tanzania. Mataifa yanayofuatia ni kama South Africa, Afrika Kusini wanaonyesha 60% plus, mengine chini ya hapo. Kwa hiyo ndio maana na sisi hapa eneo hilo limetubeba mpaka tukawa 5. Sasa orodha ninayokutajia Ni ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo linaangalia kigezo kimoja tu, performance pale uwanjani kwenye kucheza kwenyewe mchezo wenyewe. Kwa hiyo ya kwanza nishakutajia Ahli na pointi 58, namba 2 Wydad Casablanca ya Morocco ina pointi 54, namba 3 ni Raja Casablanca ambayo ipo kundi moja na Simba ina pointi 41. Namba 4 ni Esperance de Tunis ya Tunisia, nayo ina pointi 41 kama Raja, ila inakuwa namba 4 sio namba 3 kama Raja, kwa sababu CAF pointi mkilingana wanaangalia aliyepata pointi hizo hivi karibuni ni nani kuliko mwingine, kwa sababu hizi pointi zinagaiwa kwa kuangalia viwango vyenu katika misimu mitano. Pointi zenu kwa jumla yake ndio hizi zinazaliwa. Kwa mfano kama tunaposema 41, lakini hizi 41 umezipataje? Kwa hiyo Raja wamezipata hivi karibuni nyingi zaidi kuwawezesha wafikishe pointi 41 kuliko Esperance. Ndio maana Raja inakuwa juu japo wote wana pointi 41. Kwa hiyo ya tatu Raja pointi 41, yani Esperance de Tunis pointi 41. Ya tano ni RS Berkane ya Morocco, wao wana pointi 37. Ya sita ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wana pointi 36. Ya saba Zamalek ya Misri wana pointi 34. Ya nane TP Mazembe ambayo iko kundi moja na Yanga katika kombe la shirikisho, TP Mazembe ina pointi 30.5. Ya tisa ni TP Mazembe. Ya tisa ni Petro Atletico ya Angola ina pointi 28.5. Ya 10 ni Pyramids ya Misri ina pointi 27.5. Alafu ya 11 ni CR Belouizdad ya Algeria ina pointi 26. Ya 12 Simba ya Tanzania ina pointi 25. Ya 13 Horoya hii ina pointi 24. Ya 14 Orlando Pirates ya Afrika Kusini nayo ina pointi 24, lakini kwa utaratibu ule nilokuambia, mkilingana points, iliyopata pointi zake hivi karibuni ndio inakuwa juu. Kwa hiyo Horoya wako juu. Nadhani haina haja kukutajia tena, nitawachosha watazamaji wako. Timu zilizotaka ni Horoya na Simba, nimeishia hapo 13. Kwa hiyo hii ndio timu ambayo inachuana na Simba. Kwa hiyo kutakuwa na beto ya, tunaweza kusema dabi, lakini dabi ya viwango kwenye CAF ya kujificha baina ya Horoya namba 13 kwa ubora ikiwa na pointi 24 dhidi ya Simba ya 12 kwa ubora ikiwa na pointi 25. Yeah.
Mtazamaji wa Bonatv, utaenjoy vingi hapa ikiwemo data na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika uga wa mpira wa miguu Afrika. Tunatazama Simba dhidi ya Horoya, ambapo hapa jicho letu tunataka kujua mnyama atatokaje katika ardhi ya Guinea, ambapo huko bwana siku ya kesho atakwenda kuitupa karata ya msingi kweli kweli. Ramadhani Mbwaduke, nataka kujua Simba sasa wafanye nini, wanakwenda kucheza na kocha ambaye umeniambia pengine ana mafanikio makubwa kuliko makocha wote ambao wapo kwenye kundi ambalo yupo Simba. Wafanye nini ili waweze kutoboa kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya?
Simba, mimi kama ni maoni yangu ya jumla ni kwamba wastick, waendelee kucheza kwa hivi ambavyo kwanza wamevionyesha katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wakifanya hivi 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 wanavyofanya, wanaweza kupata matokeo mazuri tu dhidi ya Horoya. Akila pili, wafanye hivi hivi walivyoonyesha katika mechi za awali za kuelekea hatua ya makundi. Kama unakumbuka, walienda Malawi wakacheza na Nyasa Big Bullets wakashinda 2-0. Wakarudi Dar es Salaam kwa Mkapa wakashinda 2-0. Wakenda Angola wakacheza na De Agosto wakashinda 3-1. Wakaja hapa wakashinda 1-0 kwa sababu wanajiona kule washamaliza kazi. Aggregates, Simba dhidi ya wapinzani hao wawili waliopita amewafagia kwa mabao 8-1. Kwa hiyo kile walichokifanya manake wakiendeleza, si ndio? Lakini niliposema ligi kuu bara, ligi kuu bara ni ligi bora namba 9 barani Afrika. Bado tunarudi kwenye ligi. Mwanzo pale vile viwango nilivyokutajia vile ni vya klabu. Sasa kwenye ligi nambari 9 ni ligi kuu ya Tanzania bara. Horoya ni nambari, wanacheza katika ligi ya Guinea ambayo ni nambari 11 kwa ubora barani Afrika. Si ndio? Lakini katika ligi hii ya Tanzania bara ambayo imeweza kuwa namba 9, main contributor aliyechangia pointi nyingi Tanzania ikapanda, tunajimwamba fai katika ligi 12 bora barani Afrika ni Simba. Kwa hiyo Simba ikiwa katika ligi bora namba 9 barani Afrika inayoendelea hivi sasa, wanafunga magoli isivyo kawaida, kwa sababu ukichukua tangu 2010 ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa hakuna timu yoyote imewahi kufunga magoli 54 katika mechi 22. Sawa. Hata ukiangalia hapa nimesema kwa mechi 22.
Ukiangalia ligi nyingine pia bora za Afrika, nimekutajia hapa muda sio mrefu, Sijui nikutajia zote kuanzia ligi ya Morocco, Borok nani Botola ile sasa.
Umenitajia.
Ziangalie zote ligi namba 1 barani Afrika kwa sasa mpaka namba 28, uje mpaka namba 28 ndio ambapo ligi zina viwango hivyo nafasi. Pale nilikuwa nakuelezea klabu lazima katika ligi husika zipate point, ndio shirikisho lao nao litaingia katika viwango vya ubora. Kwa hiyo pointi zote zile za klabu zinazochukua ni kwa ajili yenyewe, lakini pia zile zote kwa ujumla wake zinawekwa katika kapu la ligi husika. Sasa kuna baadhi ya mataifa, sisi Tanzania miaka ya nyuma kwa mfano kabla ya kuanzia 2018 19 wanachokifanya Simba, tulikuwa tuingii kabisa katika viwango vya ubora vya CAF kwa sababu huingii endapo una pointi 0.
Kwa Simba ndo karefaa tunaingia huko.
Simba kafanya jitihada kubwa, lakini sio peke yake, nimekutajia Namungo, kuna Yanga. Maana ingekuwa bila wao tusingekuwa na pointi 29. Na maana yake tusingekuwa 10, tusingekuwa 9. Kwa sababu anayetufuatia kutoka sisi ambao tuna pointi 29 ni Libya ana pointi 28. Sasa tukiondoa pointi za Yanga, tukiondoa Namungo, sisi tunaporomoka. Kwa sababu Simba kaweza kucollect pointi 25. Umeelewa hapo?
Kwa Simba ka collect point 25, hao wengine wamechangia point 4.
Yes, Namungo na Yanga pointi 4. Ndio maana sasa hivi tuko namba 9 kwa ubora. Sawa. Sasa kwa CAF ligi namba 1 kwa ubora mpaka namba 12 kwa ubora wanazitreat the same. Wanazifanya sawa katika uwakilishi kwenye michuano yake ya klabu. Ni kwamba kila moja inaruhusiwa kuleta timu mbili kwa ajili ya kombe la shirikisho la CAF, mbili kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ijapokuwa kwenye viwango hapo unaona ligi namba 1 ni ligi ya Morocco ina pointi 142.5. Alafu tunakwenda mpaka ligi namba 12 ambayo ni Nigeria ina pointi 17.5. Zote hizi kwenye uwakilishi CAF zinapeleka timu 4, mbili shirikisho, mbili ligi ya mabingwa barani Afrika. Morocco ana pointi 142.5 ya kwanza, ya pili Misri ana pointi 135, ya tatu Algeria ana pointi 91.5, ya nne Afrika Kusini wana pointi 86.5, ya tano Tunisia wana pointi 78.5, ya sita ni ligi kuu ya Kongo wana pointi 51.5, ya saba ligi kuu ya Angola wana pointi 36.5, ya nane ligi kuu ya Sudani wana pointi 34, ya tisa ligi kuu ya Tanzania wana pointi 29, ya 10 ligi kuu ya Libya ina pointi 28, 11 ligi kuu ya Guinea kwa Horoya wana pointi 24, alafu ya 12 ligi kuu ya Nigeria ina pointi 17.5. Utaona hapa ligi ya Guinea inabebwa na Horoya peke yake, kwa sababu ligi ya Guinea ina pointi 24, iko ya 11, ndio pointi walizonazo Horoya. Sawa. Simba ya 12 kwa ubora barani Afrika ina pointi 25, lakini ligi kuu ya Tanzania bara ni ya 9 kwa ubora barani Afrika, ligi ina pointi 29. Pointi za Tanzania za ligi kuu ya Tanzania bara hazijabebwa na Simba peke yake, isipokuwa nyingi za Simba ambazo ni 25, kuna Yanga 2.5, kuna Namungo 1.5. Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye swala la msingi. Simba wanafunga sana mabao. Nimekwambia tangu 2010 ligi kuu Tanzania bara hakuna timu mechi 22 imewahi kufunga goli 54, including Simba yenyewe haijawahi. Mechi 22 goli 54 ni nyingi mno. Wastani wa goals per mechi ni 2.454545454545. Tukisummarize inakuwa 2.5. Si 2.45, 2.5. Maana yake ni kwamba katika kila mechi mbili Simba wana wastani wa kufunga mabao 5. Yaani kila mechi mabao 2.5, hasa mabao 2.5, huwezi mabao ukayagawanya. Kwa hiyo tutachukua mechi mbili mabao 5, mechi mbili mabao 5 ndo average. Hayo ni mabao mengi mno. Kwa hiyo maana yake ubora huu wa Simba katika kufunga mabao, wakiuendeleza vile vile huu moto wa uendelezo unaweza ukawaletea mafanikio dhidi ya Horoya. Hiyo ya kwanza. Na kwa kuongezea tu, ligi kuu ya Tanzania bara kukuonyesha mabao 54 katika mechi 22 ni mengi. Kuanzia 2010 mpaka sasa. Sasa sizungumzi mechi 22. Ligi nzima timu zilizowahi kufikisha magoli 54 ni tatu tu. Yaani kuanzia ligi ya 2010, 10 mpaka hapa tulipo. Ukichukua mechi za ligi nzima kila msimu, misimu ambayo timu zimefikisha mabao 54 kwenda juu ni timu tatu tu. Yanga imefanya hivyo mara 5 kuanzia 2010 mpaka sasa. Imefanikiwa kufanya hivyo mara 5 tu. Misimu mingine yake haijawahi kufikisha goli 54. Ligi nzima, sio mechi 22. Simba ilikuwa imefanya mara 4. Sasa hivi sasa ndo mara ya 5 kufikisha goli 54 kwa ligi nzima. Bahati ni kwamba safari hii wanafikisha mabao 54, wana mechi 22 bado mechi 8 mkononi. Nyingine Azam. Azam wamefanya hivyo mara moja 2017 18 walitimiza goli hizo hizo 54. Ukiondoa hiyo hawajawahi kufikisha goli 54. Ukiondoa msimu huu hawajawahi. Hapo tunapozungumza msimu tu uliopita Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tena unbeaten Young Africans, tena inatoa mshambuliaji bora namba 2, top scorer namba 2 Fiston Kalala Mayele amefunga magoli 16. Lakini mabao yote yaliyofungwa na Yanga msimu uliopita katika mechi 30 ni mabao 49.
Hajafikia 54.
Hajafikia 54. Simba ambao ni wa pili msimu uliopita wamefunga mabao 41. Kwa hiyo wameachwa na Simba hii yenye mechi 22 imeipita Simba ya msimu uliopita ya mechi 30 mabao 13 hapa tunapozungumza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Simba kwa ubora huu, Mungu awasaidie waendelee kuwa na utimamu wa kiafya. Ubora huu walioonyesha katika ligi kuu ya Tanzania bara, ubora huu walioonyesha katika mechi 4 za awali kuelekea hatua ya makundi, wakihudumisha itakuwa superb. Lakini kingine sasa, wale Horoya, maki sifa zote tunazosema Simba hizi, lakini Horoya sio kuwachukulia poa. Nimeshakutajia nafasi zao kwenye viwango vya kafu, kocha wao, lakini cha ziada wana beki anafunga sana, inabidi wawe makini Simba. Sio striker, anaitwa Mohamed Fofana, mtu mzima ana miaka 37.
Nani huyo?
Yeye ndo alowafikisha hapa kwenye hatua ya makundi. Mechi iliyopita, yani ya kuwaleta hapa, walicheza na ASEC Mimosas. Sasa nikwambia kwa aggregate ya 2-1. Mechi ya away wakiwa ugenini Ivory Coast walishinda 1-0. Bao alifunga huyu Mohamed Fofana. Umeona eh? Walivyoenda kucheza Conakry kwao, mechi ilisha 1-1. Bao kafunga huyu huyu Fofana. Wapo wakali wengine kina Pape Ndiaye, wapo wakali wengine kama yule nani Mandela Amamo Okansei, wazuri, lakini huyu pia ni wa kumwangalia, ni beki lakini anawafungia mabao muhimu ya kuwatimizia mpango wao. Lakini kingine Simba wana advantage kwamba nimekwambia kwa current form wao ndo wako vizuri zaidi kwa maana ya timu inavyo perform kwenye ligi yake. Simba mpaka hapa tunapozungumza tulijadili sana mabao, wana mabao 54, wana pointi 53 katika mechi 22. Mechi 22 ukiwa umefanikiwa kwa 100% unatakiwa upate pointi ngapi? 66. Si 22 mara 3, lakini wana pointi 53. Sasa 53 katika 66 maana yake ni performance ya asilimia 80.303033030 to infinity, which is asilimia 80. Hiki ni kiwango cha juu mno. Kwa nini wa pili? Ni kwa sababu tu Yanga wana perform extraordinary kwa sasa kwenye ligi kuu, kwa sababu Yanga performance yao wakiwa na pointi 59 katika mechi 22, wameshinda mechi 19, wametoa sare 2, wamefungwa 1 tu 1-0 dhidi ya IF, wana mabao 41, wameruhusu 10, wana performance ya asilimia 89.393933939. Hii hakuna timu imewahi kuchukua ubingwa Tanzania kwa performance. Hata Yanga wenyewe sina uhakika kama wataendelea mpaka mwisho. Si ndio? Ndio maana Simba wa pili. Vinginevyo Simba kwa performance hii kwa misimu mingine mingine huko ilitakiwa wawe kileleni. Wanafunga mabao sana, wana pointi nyingi. Lakini wanaenda kucheza na Horoya. Horoya hapa tunapozungumza mechi wamecheza 13. Sawa. Wamefunga mabao 20, wameruhusu 4. Wana pointi 29. Mechi 13 wanatakiwa wana pointi ngapi? 39. Lakini wana pointi 29. Kwa hiyo performance yao, yani kiwango cha ufanisi, unachukua 29 chini 39 mara 100 utapata performance ya asilimia 74. Si ndio? 74 maana yake ni kwamba Simba wana asilimia 80 kwenye makaratasi tu. Hapa mimi najadili kwenye makaratasi. Maana uwanjani makocha anakuwa na mbinu nyingine, tunaweza tukashuhudia mchezo mwingine. Lakini kwenye makaratasi Simba wako on top in terms ya kufunga mabao, lakini pia hata katika points kwenye ligi yao ambao ndio bora kuliko ligi ya Guinea.
Yes, mtazamaji wa Bonatv ambaye ulikuwa unamsikiliza hapa, ambaye alimwaga ung'eng'e, mimi nasema alimwaga data za kutosha kwa kweli, pengine wengine tulikuwa tusifahamu, ni mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Alihakikisha kwamba unayapata yote ambayo hatuyajui, ambapo wapinzani wa Simba pamoja na Young Africans ambao pengine hakuna hata mmoja ambaye anaweza kazifahamu hizi ambazo alikuwa anatupa, ndio alihakikisha kwamba anatupa kile ambacho hatukifahamu, lakini pia kiuchambuzi zaidi alienda kwenye maeneo ya msingi, ni kipi ambacho Simba na Young Africans wanatakiwa kifanye. Mzee wa data Ramadhani Mbwaduke amefungia hapo. Hii ni Bonatv. Mimi nilikuwepo ni James Ebo Golden Boy, nyuma ya kamera alikuwepo ni Zenasi ambaye alihakikisha unapata mfumo wa HD katika picha yake, ambaye alihakikisha focus pamoja na lens vinakuwa mahala pake wakati mwingine. Lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri.